Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa, waje wamlete kwangu.
Sawa.
Hatuwezi kuendelea na huu ni upuuzi.
Tutapanga tumlete kwako ili tupate pushi zaidi.
Hivi kweli aje mheshimiwa hapa aambie tangu mwezi wa 6 hii ndio hii, tutapona kweli?
Mkataba umesainiwa mwezi wa 6, hali ndio hii.
No, mwezi wa sita tulisaini mikataba miwili, kuna huu wa Mto Sinza na barabara Shekilango. Lakini wa Shekilango hadi sasa hivi ameshaenda karibu anakaribia 10% na ingawaje
Tutapita na pavement
Anafanya kazi kwenye barabara tatu sasa hivi wa Chakulango.
Akachube
Si yuko pale?
Leo hawapo,
kwa leo inaonekana ni
Nani?
lakini kazi inaonekana ambalo wanafanya.
Shekilango hapa hamna kitu.
Naam.
Na hapa hamna kitu.
Yena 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 yena.
Mheshimiwa, tutamleta kwako.
Bana, hapa tuko kwenye eneo linaitwa Mto Ng'ombe.
Tutamleta.
Toka njiani, si ndio? Basi tushikane mikono wote. Tushikane mikono. Maana microphone unatupa na kamera unatupa. Huu ni Mto Ng'ombe. Una urefu karibia kilomita 7.5 na ukichanganya na ule mdomo unakwenda kumwaga katika mto Msimbazi tunapata karibia kilomita 8. Na Mto Ng'ombe unaanzia wilaya ya Ubungo. Kule Ubungo unagawanyika pati, unapita kwenda chuo kikuu, chuo cha ardhi, unaenda ndio unajulikana kwa jina la Mlalakuwa, unaenda moja kwa moja mpaka kule JKT Kawe. Lakini Mto Ng'ombe mkataba umesainiwa tarehe 16 mwezi wa 6. Na kama mnakumbuka kikao chetu cha tarehe 25 viongozi walitutaarifu ya kwamba mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Tangu tarehe 16 mwezi wa 6 mpaka leo tarehe 1 mwezi wa 10, tunaongelea almost karibia na kwenda kuwa miezi minne, hakuna kinachoendelea site. Na mkandarasi hayupo, na mkataba wao wanasema ni wa miezi 18, maana yake anakabidhi mwakani, si mwezi wangapi. Unaweza kupata picha ya kwamba bado kuna watu hawataki kubadilika. Ni moja ya mito inayowatesa sana wananchi wa Ubungo na wananchi wa Kinondoni, hasa wanaokaa katika maeneo ya Sinza na maeneo mengine. Na yeye alishatenga fedha, gharama yake ni bilioni 32. Na huu Mto Ng'ombe una madaraja madogo madogo yasiyopungua 5 yanayosaidia kuunganisha kati ya barabara inayotoka moja kwa moja Magomeni kwenda Kijiweni na barabara zinazoingia Mwananyamala na sehemu zingine za huduma za afya. Lakini bado watu hawafanyi kazi kwa wakati. Keza mshauri mradi. Na bahati nzuri mshauri wa mradi ameshasema kwamba wameshamwandikia barua za maombi nyingi sana huyu mkandarasi, lakini hataki kurespondi kama ambavyo mkataba wake unavyotaka. Hata kama ungekuwa umejificha kwenye kichaka cha mobilization, huwezi kuwa na miezi minne yote ya kujipanga wakati watu wanahitaji huduma. Na wakandarasi wa namna hii unaweza ukapata picha ya kwamba kama anakuwa na uwezo wa kufanya anachokifanya hiki, picha iliyoko nyuma ni kwamba ndio wale wakandarasi walioingia kwa mgongo wa rushwa, waishahongaonga watu, kwa hiyo wanajua hawawezi kuchukuliwa hatua kwa sababu na nyinyi mshakula hela. Sasa mimi na Rasi tutachukua hatua. Tumemtaka mkandarasi amuite huyo mshauri wa mradi, amuite mkandarasi, tutakutana naye ofisini kwetu tuangalie. Kwanza mradi huu tunataka sio miezi 18, unataka kukamilika ndani ya miezi 10. Kwa sababu kumbe kama anaweza kukaa miezi minne hakuna anachokifanya, manake wameweka muda mpana kwa matumizi tofauti 10. Watu wa Mto Ng'ombe, watu wa Sinza, watu wa maeneo yote haya, hizi kata zote wanahitaji huu mto uweze kujengwa, watumie makazi yao bila kipindupindu wala mafuriko katika makazi yao. Lakini mshauri wa mradi mlete huyo mkandarasi tumwangalie, ikiwezekana tutavunja mkataba tumpe mtu anayeweza kujenga kwa wakati. Hatuwezi kupoteza muda.
Na ndio maana tumesema lazima twende site tuone kile tulichoambiwa na viongozi wetu kama kweli ndicho kinachofanyika. Hapa ni kwamba tulichoelezwa ya kwamba mkandarasi anaendelea na ujenzi, kumbe ujenzi hauendelei. Tungebweteka ofisini, tungepata aibu kama Rais Magufuli angeamua kufanya ziara katika mkoa wetu. Twendeni kwenye mradi mwingine. Niko na meneja mradi msaidizi anaitwa Bwana Abubakari. Hiki ni cheo chetu kipya cha mwezi wa 10. Cheo hiki tumekipata baada ya kuona mambo hayaendi tunavyotegemea. Spidi haiendi vizuri, inabidi tutafute cheo kipya. Tukibaki na kile cheo cha ukuu wa mkoa utabaki kupokea taarifa ofisini. Lakini ukiwa meneja miradi au bwana mradi utatembelea mradi wako kuanzia unajengwa mpaka unafanya nini? Unakamilika. Kwa jana tulikuwa Vingunguti, tumeenda Kisutu, leo tumesema tuje hapa, tumetoka Magomeni, tumeenda kuangalia Mto Ng'ombe. Mto Ng'ombe mimi naufahamu kwa muda mrefu. Amesaini mkataba tarehe 16 ya mwezi wa 6. Nimeenda leo pale mwezi wa 10 tarehe 1, hakuna kinachofanyika. Watu wanapiga stori. Na ndugu zangu, lazima mfahamu katika mkoa unaoongoza kwa matapeli ni Dar es Salaam. Na tunao matapeli madiwani na tunao matapeli watendaji. Na ndio maana mkikumbuka miaka ilikuwepo miradi kwa mfano ya maji. Yaani mkataba wanasema wanajenga, baada ya muda maji hayafanyi nini? Hayatoki. Kwa miradi ya barabara inajengwa, barabara zinajengwa chini ya kiwango, baada ya muda barabara mbovu. Usawa huu wa Mzee Magufuli anapambana kunyoosha, lakini kunyoka ni sisi mawaziri pamoja na wakuu wa mikoa. Tutakifanya nini? Piganie miradi kama hii ianze, sababu iko kwenye mitaa yao. Sasa hapa tumechelewa, na mkandarasi anasema yeye ana muda wa miezi 12, lakini bahati nzuri mimi ni mwenzenu, tunafahamiana kwa mkoa. Tumetaabika na hili soko. Soko kuna watu tumepiga kelele hatua zichukuliwe, hakuna anayechukua hatua, kwa sababu unayemwambia achukue hatua ndio anayefanya huo mchongo. Kwa leo nimekuja kuwaomba mnisaidie jambo moja. Huu nao ni mradi wangu. Soko hili lisipojengwa nimekwama mimi. Wangu wa mkoa na rasi wangu, tuwe na alama tulioisimamia kusimamia kama mkoa kwa soko hili linakamilika. Na leo wangu niliokuja nao ni kuombeni nyinyi kupitia mwenyekiti wetu, mweke utaratibu haraka iwezekanavyo ujenzi uanze. Na nimemwambia mkandarasi hatajenga kwa miezi 12, anakwenda kujenga kwa miezi 6. Maana yake apige usiku na mchana, tunataka soko. Na soko hili tayari lina fedha zaidi ya bilioni 8. Mimi na rasi tutahakikisha yeye analipwa kwa wakati na mshauri wake wa mradi wanalipwa kwa wakati. Tunataka soko hili likamilike kwa wakati. Kwa tukianza leo tarehe 1 mwezi wa 10, tuhesabu miezi 6 soko letu tukabidhiwe. Maana yake tunaongelea mwezi wa 3 mwakani soko letu tunaanza kufanya nini? Kufanya kazi. Mnakumbuka nilipita nikakuta barabara inasumbua, nikaelekeza waijenge. Taarifa nazopewa sasa hivi hakuna mashimo, barabara imefanya nini? Imeisha, imejengwa. Maana yake hiyo ni faraja kwetu, tupigane makofi pia hata kwa hilo. Unapokuwa na ujenzi kwenye familia yoyote ile, kuna mambo unakubali. Mojawapo nakubali kuishi kwenye vumbi, mojawapo nakubali kulala uani, Mojawapo nakubali kula ukiwa umekaa juani, mojawapo nakubali hata mkeo kumtengenezea kibanda kidogo cha kuoga, ili mradi tu kumstiri baadhi ya sehemu ya mwili. Anaweza kuwa anajimwagia maji, nywele zake zinaonekana. Ninaombeni chini ya mwenyekiti wenu, baadhi ya mambo mkubali, ili soko letu ifanye nini? Tusipojenga kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli, ili soko zaidi halitajengwa tena. Mnakumbuka adha tulizokuwa tunapata pale nyuma? Choo chetu kinaingia maji, maji yanajaa yanaenda kwenye mboga mboga za kina mama. Tutaendelea na hayo maisha. Hatutaki kuwa na hayo maisha tena. Dar es Salaam oye! Usiku na mchana, wewe mkuu wa mkoa na rasi ndio wasimamizi wa hili soko mpaka likamilike. Hawa wengine hawa tutaelewana nao. Na nimesema utaratibu wangu sasa hivi nitakuwa na mambo sasa. Wale watumishi wanaotuchelewesha tunawachukua wanaenda kulala Central, wanawahi kazi site. Wakilala mara mbili mara tatu watakuwa wanalala pale pale site ili kazi ifanye nini? Asanteni, ngoja kimbia kwenye mradi mwingine.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6 au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.